Machafuko ya kisiasa yaliyozonga ngome za kisiasa za muungano wa NASA iliacha familia kadhaa na tanzia, watu watano wakipoteza maisha yao kati ya tarehe 2 Oktoba hadi 16 katika maandamano dhidi ya tume ya IEBC, wananasa wakishinikiza mabadiliko kufanywa. Siku ya uchaguzi ilipowadia, watu wengine 12 wanaripotiwa na KNCHR kufariki kati ya tarehe 25 hadi 27 mwezi uliopita, akiwemo mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17. Kando na maafa, watu 150 wanaripotiwa kujeruhiwa, baadhi yao kwa risasi, vifaa butu, baadhi ya vingine, pamoja na maafisa wa usalama ambao walishambuliwa na waandamanaji. KNCHR ikihofia idadi ya maafa huenda ikapanda.
For instance, the Commission has received reports of 20 dead people who remained marked as unknown from Kisumu County. Once we conclude our investigations on the circumstances that led to the deaths, we shall make our findings known to the public.
Tume hiyo ikiwasuta maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, wakiwakashifu kuwa walirusha gesi za kutoa machozi hata ndani ya nyumba zilizofungwa, shuleni na hata kuwapiga waandamanaji licha ya kusalimu amri.
We understand the conditions under which the police are working, but then when these numbers come out, they are not actually meant to only portray the police in bad light. They're actually meant to show that there's a problem and collectively we must work to resolve it.
The Commission calls upon the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, and the Office of the Director of Public Prosecutions to investigate these incidences and of excessive use of force and prosecution and prefer prosecution charges against the officers involved in the human rights violations.
Lakini raia pia walilaumiwa, tume hiyo ikiripoti ghasia zilizoibuliwa na waandamanaji katika maeneo mbalimbali hapa Nairobi, Kisumu, Migori, Homa Bay na kwingineko, hasa siku ya uchaguzi ambapo maafisa wa IEBC walizuiwa kufika katika vituo vya kupigia kura.
The Commission documented cases in which IEBC officials, especially in Kisumu County, were physically assaulted by youth while undertaking their refresher training.
Kuhusu iwapo uchaguzi wa Oktoba 26 ulikuwa huru na wa haki, maafisa wa KNCHR wanasema wangali wanachunguza, ingawa ghasia na kususiwa kwa muungano wa NASA katika shughuli hiyo kulihujumu uwepo wa waangalizi. Hata hivyo, tume hiyo imepongeza IEBC kwa kuboresha mfumo wake wa uwasilishaji matokeo kutoka vituo vya kupigia kura hadi vile vya ujumuishaji katika maeneo bunge na hata mpangilio wa vituo. Huku hayo yakijiri, mahakama imetoa agizo la kuwazuia maafisa wa polisi kumtia mbaroni mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati anayehusishwa na ghasia zilizozuka mtaani Kawangware. Mahakama imeeleza kuwa kwa vile Arati ni mgonjwa, kumtia mbaroni ni kuvunja haki zake za kibinadamu. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.